Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Wewe, hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro, toka
ulikuwa umeoa mzungu?
Nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
nje, toka nje.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. When
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
last did you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto. Mimi hata siwapei, mimi naenda naye.
Shwari. Joy, mbona behave hivyo?
Ai, hakuna. Mimi wacha nibaki naye. Mimi sijui tunasumbuana na nyinyi nini. Sasa mnashinda kunifuata, mnanifuata kwenda wapi?
Joy.
Hebu tokeni hapo, mnanifuata.
Shwari, Joy. Joy.
Mnaenda wapi?
Leo mwanangu nguvu, mwanangu bado wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, leo niko na hapa na brother yake Joy na amenitafuta kweli kabisa, akaniambia kuna vitu ambavyo anataka kuongea na dadake, na kabla pia kupena ku hand over documents akasema ni vizuri zaidi akuje kuongea na dadake kabisa, waone vile itakuwa, because unajua pia ni vizuri kumuuzisha dadake. Yeah, ndo asije kusema eti oh, kuna lile shamba ambalo pesa alizompa iko hivi na vile, so at least atuelezee na atuambie ana mpango gani. Aje bro?
Ya, niko salama.
Yeah, you are a good person by the way, because umejitolea kutoka moyoni mwako na umefanya kitu ambacho cha maana sana. Na tuko hapa kwa dadako, na by the way, oh, let me believe ulikuwa ushampigia simu.
Ah, nilikuwa nishampigia before nikuja, hata jana nilikuwa nishaminform jana nitakuja leo.
So ukikuja ulikuwa mwambie unakuja kufanya nini?
Sijampata, lakini nimekuja kuongea naye nikamwambia kuhusu hiyo pesa, kuhusu shamba. Nilimguzia guzia, lakini sasa sikumwambia nini nakuja kufanya. But nilimwambia nakuja, nataka kuzungumza naye. Yeah.
So bro, wewe ndio by the way umenikumbusha, tukienda kwenyu nyumbani kuna wewe ndio mdogo kwenyu?
Mimi ndo mdogo.
Wewe ndio mdogo?
Yeah, mimi ndo mdogo.
Sasa unajua Rashidi mwenyewe naona alitia bidii zaidi bro, naona aliwajengea nyumba huko kwenyu vitu kama hivyo. Lakini sasa najua sio vizuri brother, dada yako kufanya vitu kama hivyo bro. Dada yako naliona amejenga nyumba nzuri, lakini naona kuna ile ghorofa ni sijui kama ni yako bado haijaisha isha. Hiyo ilikuwa yako ile?
Hiyo ni ya familia hiyo sasa. Hapo sio ni ya familia hiyo.
Hufai kuongelelea.
Hiyo haifai kuongelea hapa. Lakini sasa unajua nimekaa chini nimezungumza na wandani wangu karibu. Ndio maana wakaniambia nikuje ni handover nilete na title deed nini nini, but sister yangu sikuwa nimemwambia. Sasa nataka nimpige kama surprise.
So nikuulize, unataka kupatia dada yako ama unataka kupatia nani?
Nataka kupatia mzee wake. Yeah, Rashid.
Mzee wake. Sasa lakini sasa mzee wake aishi huko bro. That's the funny thing.
Yeah?
Mzee wake aishi huko na aishi huko sasa because unajua hizi vitu zinaendelea, yeye mambo mengi aishi huko sana. So huwa unafikiria anaishi huko?
Huyu aishi, lakini sasa mimi nimekuja ku handover. Yeah, nimekuja kuzungumza naye kwanza. Yeah, tusikie kutaelekeaje. Yeah.
Okay. Ama wewe unafikiri Rashidi anaishi huko?
After hapo tutajua. Hizi hajakuja bado. Yeah.
Okay.
Hajawasili.
So bro, it's good tuende tuangalie because unajua pia ni vizuri tuweze kufuatilia tuone bro. Tuende tuangalie. By the way, zidi kufuatilia zaidi na by the way, nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi anaitwa Travi Kaboko maze, follow pale Instagram, TikTok, Twitter, apande juu zaidi. Kijana fulani handsome and oh man we kijana na ndevu bana. Kaenda kamcheki bana. Kijana handsome kabisa mazee. Msiwe hivyo bana, mfollow kabisa. Mambo ni yelele. So brother, huko unaingia tu.
Ai, sasa unajua huku ni kama nyumbani. Kwa sister yangu ni kama kwangu. Juu najua kila mahali.
Okay.
Na yeye najua hapo hupatikana na kama yuko najua pia nitampata.
Okay.
So usikuwe na wasiwasi. Mimi ndo nakutangulisha. Utanifuata tu.
Haina noma bro. Hakujafungwa huko?
Huko hakujafungwa.
Hawafungagi sana.
Ai.
Okay. Ni kama yuko huko.
Kidogo ni kama yuko huku. Lakini hii nitaiacha hapa. Hii sitapanda nayo.
Utapanda hapa wapi?
Hii ni nimekwambia surprise. So wewe tulia, mimi ndo nakupanga sasa. Hii ni kama surprise. Kidogo tu jua naye linapiga nje. Kidogo tu.
Unataka kupiga maji kidogo?
Unajua anza pigwa na butua. So tena nitembee na maji na kopo la maji. So kwa ile harakati unajua pia ni mjamzito saa hizi.
Okay. Anaweza kuwa kwa wapi bro?
Kama yuko chini saa hizi analala. Na kama halali anabarizi.
Bwana. Okay.
Yeah, hebu tupande. Sijui kutaendaje.
Lakini nyumba ni nzuri.
Hata nyumba, pesa, pesa.
Ako na pesa kama mbuzi.
Hey, pesa, pesa.
Okay.
Lakini tutapanda.
Tupande. Okay. Nitangulize bwana. Unajua sio vizuri nitangulie kama ile ambayo najua naenda wapi.
After me.
Follow you. Ah, hii nyumba nayo ni kali boda.
Tulia, tulia, tulia.
Unaingia na wasiwasi aje bro?
Hey.
Unaingia na wasiwasi aje? Hii ndio ile nyumba bro.
Kusema
Kusema kweli nyumba inakuwa kali man. Wow.
ni kama ametoka.
Sijui anaweza kuwa ako nje.
Okay.
Sijui tumwangalie nje huku.
Tumwangalie nje.
Yeah.
Wah, ama hakuna mtu maana we.
Angekuwa ashafunga.
Oh.
So which means kuna mtu.
Okay.
Eh, huku kuna mtu.
Okay.
Fortunately.
Joy. Mambo.
Fortunately. Ya masiku. Sister yangu.
Inakuwaje?
Umenipotelea.
Niambie.
Nikwambie nini?
Ah, na mbona Na mbona umekuja na Ramu?
Si hata unikaribishe. Uko surprise kuniona hata.
Niko sawa lakini mbona umekuja na Ramu?
Lakini si nilikuwa nishakwambia.
Si mimi nilikuwa najua unakuja peke yako.
Si sasa si ni surprise.
It's a surprise.
Ni surprise.
Kuna surprise hapo.
Surprise.
Niambie.
Ah, mimi niko salama. Labda yako mtoto anaendeleaje?
Ako sawa.
Ehe.
Labda wewe uniambie.
Ah, mimi sina mambo.
Na kwenye umetoka kunaendelea aje?
Huko uko salama.
Lakini sasa I think hiyo ni yenu by the way, hiyo inawahusu mimi. By the way, kitu kimoja kimenileta. I think ni vizuri ya kuelezea ni kitu gani kimekuleta. So unajua mimi nikikuja siwezi kuja na vitu ambavyo viko peti peti. So ni vizuri.
Na nini kimekuleta? Si useme chenye kimekuleta.
Ah, ni vizuri ndugu yako akwambie, si vibaya mimi nianze.
Na ni nini na umemleta?
Bro, mbona ukiacha ile nini sasa si
Ni kama ako na hasira mingi, si nilikwambia kuja tuongee na wewe. Si nilikwambia jana? Na si nimekuja.
Alafu haya, hebu niambie.
Ah. Mimi nakuwa mfupi wa mambo ni kuhusu ile story yetu ile ya pesa ulinipatianga last time.
Alafu
Sijui kama unajua nilikuwa nimenunua shamba. Ulikuwa unajua? Haukuwa unajua.
Si tulikuwa tumeongea. Si nilikuwa nimekupea pesa.
Lakini hukujua swali nilifanyia nini? Ama ulikuwa unajua huko unajua?
Haikuwa ni ulikula ama ulifanya nini?
Hapana. Ndio maana sasa nimekuja. Hata hiyo pesa sikukula.
Oh.
Yeah.
Na ulipeleka wapi?
Shamba liko. Nilinunua shamba nalo. Yeah, nilinunua shamba nalo.
Ukaandika jina yangu ama?
Hapana, nilika jina langu.
Lakini bado si ni vitu vya familia hizo. Sasa katika jina lake ni mbaya.
Sasa si nilikuwa nimekupea pesa, nilikuwa nimekuahidi ununue, alafu na hata si ungeniita tu.
Lakini kitu cha maana si nilinunua shamba. Si nilinunua shamba.
So bro, so the best thing brother, I think ni vizuri tuweze kuongelea kile kitu ambacho kimetuleta hapa. Si ndio? Wewe mwenyewe amesema alinunua shamba. So bro, I think mbona ukaacha ile nini huko chini? Kuna kitu kuna the point ambayo anafaa kuelezea. Na sijui mbona hajakuelezea.
Okay, nilinunua shamba. Na nikaandika kwa jina langu. Najua hujui hilo. Lakini niliamua kuja kuambia nataka ku hand over.
Hand over wapi? Una hand over kwenda wapi tena?
Si labda nakupatia wewe.
Haya, ina iko wapi?
Hujakuja sasa umejam sana. Na nimekuja ku hey.
Unajua sasa unajua wewe unanikasirisha, it's like unaniambia ulinunua first ukanunua shamba, umeandika jina yako na nilikupea pesa nikakwambia ukipata shamba nitaandika jina yangu, unaona? Ni sawa, alafu
Lakini sasa unajua makosa ni nini? Makosa pesa ilikuwa ni ya mzee wako.
hiyo sasa inakuhusu na nini? Si ni mimi na mzee.
Ndio maana nimekuja.
Na mimi wakati nilikupea sikukupea ati sasa shika hii pesa ni ya mzee. Si mimi nilikupea mimi na mkono yangu.
Lakini si nilikuwa najua imetoka wapi.
Na sasa umeanza kuingililia nini ndani na wewe?
Okay.
Nilifanya makosa kuandika kwa jina langu. Ndio maana nimekuja tuzungumze, ni hand over everything.
Hii hapo naona ni kama hatutaenda kuelewana na wewe.
Fanya hivi, tafadhali bro, hebu leta ile title deed by uko nayo?
Ndio maana niko na title deed.
Si ilete.
Niko nayo.
Ilete, ilete, ilete.
Ama muamini. Acha nilete.
Ilete chap chap.
Saizi.
Chap chap bro.
Saizi.
So unajua Joy, tafadhali wewe ni mwanamke mzuri sana. Mimi kila siku nakwambia wewe ni mwanamke mzuri. Na mbona usirudishe vitu za watu?
Nirudishe nini? Si mimi nilikuwa nimempea pesa. Sasa na yeye unaona it's like ni my brother na ananibetray nini? Nampea pesa anibaie shamba na naandika jina yake.
Kwani kuandika jina lake ni mbaya, si ni brother yako?
Sasa anaandika aje? Si angeniambia basi. Angeniambia nimpea na okay, hiyo ingekuwa sawa.
Lakini because aliniambia muda wote si ulikuwa unajua ulishampatia pesa akanunua shamba na wewe mwenyewe ndio ulimkubalia andika hata jina lake.
Sasa si mimi sijajua kama ameandika jina yake. Unaona sasa? Hapo ndio pia naona ni kama nimekasirika pia mimi.
Bro umekuja mbio? Umekimbia kweli kweli.
Ilikuwa hapa chini. Yeah.
So the thing is ndio hii hapa. Hebu by the way nilikuwa nimeiona lakini pia ni vizuri umuonyeshe.
Ndio nimekuja nalo. Ni kama uko unaniamini.
Mambo ni legit kabisa. Hebu mnavyoangalia ndio hii hapa, ndio hii kabisa. Sasa mambo ndio hiyo. Yaani kitu legit. Unaona ndio hii. Imeandikwa kwa jina la Clinton Omweri. Babaka anaitwa Omweri?
Na sasa mbona ukaamua kufanya hivyo? Na mbona unashikilia Ramu?
Ah, sijashikilia kwa basi, lazima niangalie vizuri.
Nini? Shida yako ni gani? Si ushaiona? Ha? Si ushaiona? Na shida ni nini tena?
Sasa ulikuwa unataka kuipeana wapi? Umesema ulikuwa unataka kuipeana wapi?
Si kwa mzee wako.
Mzee nani alikwambia upeane?
Nilifanya makosa ya kuandika kwa jina langu. That's why nimekuja kuhand over kwake ni change detail.
Sasa unaenda over kama nani?
Nimekuja change detail.
Si at least ungeniambia tuende nibadilishe jina yangu. Sasa unaenda ofa kwenda wapi tena?
Unajua kuna the head of the family.
Hedi nini wewe? Wakati tulikuwa tunapeana tulikuwa sisi wawili. Sasa unamuingisha ndani ya nini?
Makosa ishafanyika.
Hata ni sawa ishafanyika.
Makosa ishafanyika. Na ndio maana nimekuja.
Sikatai.
Ehe.
Sikatai. Sisi kitu unaniambia upeane kwa mzee, mimi hiyo sijui.
Lakini kama uko ready unaweza niachia.
Hebu kidogo.
Mimi akikuja mimi nitamaliza
Nikupea ya nini? Ni nini na nakupea Ramona?
Ah, kidogo tu, sina ubaya.
yeye.
Nataka niangalie ni confirm hilo jina kila kitu.
Hakuna jina, mimi nitakukonfirmia mwenyewe. Una confirm nini?
Omweri.
Ai, hapana. Wewe wachana nayo.
Babaka Omweri.
Sasa wewe ndio mwingine. Ami hata sijui, afadhali hivyo umekuja.
Sasa unataka kunifukuza ama unataka nini?
Unakuja kufanya nini sasa?
Si hapa ni kama kwangu. Kwa sister yangu ni kama kwangu.
Kwako aje? Enda ukafuate huyo mwanaume pia wewe.
Ah, ndaenda nalo.
Sasa kama unaenda na nini?
Sina
Hii huwezi chukua.
Leta kidogo, usianze Unajua wewe unataka tu kuteseka kuteseka kila siku.
Hauwezi nikupe kidogo ufanyie nini? Mimi sitaki wewe ndio unajua, hata mimi sijui nini nimekuleta hapa. Tunashinda kusumbuana na wewe.
Unapenda kuteseka wewe na Kevo mnataka kuteseka tu.
Kuteseka nini?
mnasumbua, mnasumbua.
Wacha tusumbue. Sasa kama wewe ninakupea na ni wewe ni mtu ninaamini, wewe ni kama brother yangu na unashinda kufuata mwanaume.
Unajua sijakuja hapa tugombane.
Wewe ni wa wapi? Mimi hata nakasirika.
Nimekuja solution.
Mimi hakuna solution ninakupea hapo.
Nimekuja kuclear kila kitu.
Mimi solution yangu niende nibadilishe jina.
Unajua kila kitu yote ni makosa, hata ulifanya makosa vitu mingi sana.
Makosa gani? Sasa ndio unaniruka ni makosa. Sasa ndio unajua ni makosa wakati nilikuwa nakupea hizo vitu huko unajua ni makosa.
Sawa, mimi nitaenda nalo. Mimi nitaenda.
Hakuna kitu naenda nayo. Mimi nabaki nayo. Nabaki nayo.
Joy, mbona unapenda kutaka kuteseka kila wakati?
Wacha tu nibaki nayo. Mwende mfanye chenye mnataka, mimi nabaki nayo.
Nipigia daktari simu.
Unajua hata sikumalizi nikikuangalia hivi.
Hai.
Sikumalizi.
Hakuna, mimi hata siwapei, mimi naenda nayo.
Shwari. Joy, mbona behave hivyo?
Hai, hakuna. Hakuna. Mimi wacha nibaki nayo. Mimi sijui tunasumbuana na nyinyi nini. Sasa mnashinda kunifuata, mnanifuata kwenda wapi?
Joy.
Hebu tokeni hapo, mnanifuata.
Shwari, Joy. Joy.
Mnaenda wapi?
Joy.
Hakuna.
Joy.
Hakuna.
Ah, wanawake.
Sasa bro, mbona na behave na dada yako bana? Hebu nipigie daktari simu. Bro, usiwe na wasiwasi. Sasa tunaweza teremka hivi, acha nipigie daktari simu. Nimuulize because unajua vile anavyo behave, I think it's not a good thing anafanya.
Na ndio maana nilikuwa na tense. Unaona nilikuwa na wasiwasi. Ah, yeah. Ha?
Pole bro. Sasa nipigie daktari simu. Daktari.
Hello.
Umeshindaje daktari?
Niko salama, habari yako?
Salama daktari, pole kwa usumbufu daktari.
Inaeleweka, inaeleweka. Niambie lakini
Sasa kuna makosa tumefanya mimi na huyu ndugu ya Joy.
Makosa gani?
Tumeweza kufanya kukuja kumwongelea kwa ile document ambayo ulisema tukuletee.
Ndio.
Ikafanya ndio hivyo tumempelekea yeye na kumbe ameikatalia kabisa daktari. Sasa inaweza imeanza kuleta wasiwasi.
Lakini nikuulize, nilikwambia hizo document na sihitaji mimi mwenyewe, kwani mmepeleka kama mjaniuliza?
Pole daktari, hatujafanya intentionally because pia unajua yeye ndo alikuwa anataka ampelekee. Na pole kidogo sababu sikufuata yale maagizo ambayo ulikuwa umeniambia.
Ndio.
Ya, naomba unisamehe kwa hilo, lakini sasa utatusaidia aje? Maana sikuwa nategemea kama kitu kama hiki kitaweza happen.
Hizo document zenyewe ziko wapi?
Document amechukua mwenyewe, amenyang'anya, amejifungia kwa nyumba.
Hamna tatizo, ni kazi ndogo sana. Hizo document mwenyewe atazirejesha mwenyewe na mkono yake.
Okay. So tusiwe na wasiwasi.
Nataka mwenyewe azirejeshe.
Tusiwe na wasiwasi ndio daktari amesema.
Msiwe na wasiwasi, hiyo ndio kazi yake.
Eh? Sawa daktari, basi we sasa basi shughulikia.
Hello. Ndio.
Haina shida. Sasa acha tukuachie hiyo kazi daktari.
Hamna tatizo, hiyo document nataka mwenyewe aje ataipeleka mwenyewe, usitake kujua atapeleka vipi, lakini mwenyewe atazipeleka mwenyewe na mikono zake.
Sawa daktari.
Sawa sawa.
Lakini pole kwa kukosea heshima na pole kwa kufanya kinyume na maagizo yako.
Unajua nyinyi ni watoto wadogo nawaelewa.
Asante.
Naelewa. Pengine kuna upiga chenga kidogo, lakini nitakamilisha, ndaweka mambo sawa, usikuwe na wasiwasi.
Asante, asante daktari.
Haya.
Haya. Usiwe na wasiwasi bro, daktari amesema atarudisha, lakini pia tusifanye makosa hayo tena. Tumefanya blunder man.
Ndio maana nilikuwa nimetense. Nilijua tu.
We, lakini daktari amesema atashughulikia.
Nilijua.
For now mazee, wacha tuachie daktari ashughulikie because sisi hatuna nguvu. Hatuna nguvu na uwezo.
Mazee, for now tutoke hapa tu, unajua labda ana mambo yake, unajua aogopi kama kuna mtu anaweza muibia huko.
Eh, hizi kuna security.
Okay.
Eh, security kuna kila kitu.
That's a very nice place. Mazee, for now, let me say bye bye. Till next time. Najua kamera by the way ni mtu mbadi kabisa, nazungumza mtu mbadi jua ni Travi Kabuk. Fika kwenye Instagram yake, TikTok, Twitter, mfollow kabisa, mambo iwe ni yelele, mambo iwe ni yente yente. Bye bye. Till next time.